Naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria. Tumeamka asubuhi, mimi binafsi nimekuja, na katika safari yangu ya kuja kwako nilikuwa na mwenyekiti wa Misungwi Mheshimiwa Kimburu yuko pale, ambapo kijana huyu ndio alikuwa anaishi na anafanya siasa huko walau na kwenye ngazi ya wilaya. Lakini pia nilikuwa na babu yake na Mohamed Manengelo, Amani Mohamed Manengelo, ambaye huyu babu yake ndio kamlea. Manengelo kwa historia ni kwamba alishafiwa na wazazi wake wote, baba na mama wote hawapo duniani. Kwa anayemlea ni babu yake ambaye ni Mohamed sasa. Kwa tulikuwa naye kwenye huo usafiri ambao nilikuja nao. Lakini pia tulikuwa na kaka yake na Amani Mohamed Manengelo. Tumefika mpaka maeneo ya karibu na ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. Lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukamwambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ndio OCD, ningemsikiliza mmoja, nikamwambia wengine wakae nje kama mna wasiwasi, halafu wakaingia hata wawili kwa RC wakazungumza naye, na kama angeruhusu wengine waingie angeruhusu, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu, tuna uzoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake, kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake. Na kwa sababu jeshi la polisi alikamati tu hawa, pengine kuna watu wengine, ili kuwe na uhakika wa mteja anapo ama mwananchi anapokuwa chini ya usalama, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hilo na lenyewe ikawa shida sana kwa afande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani, lakini ikawa shuruti kweli kweli mle ndani. Na ninapoongea mkuu wa mkoa siwasemei, ni vizuri tukaambizana ukweli. Jeshi letu la polisi linatengeneza uadui ambao hauna maana yoyote. Hawa watu hawana ubavu wote wa kufanya jambo lolote. Na waliingia ndani. Na mmoja amepigwa na nundu mpaka sasa hivi. Huyo hapo unaweza kusimama. Ana nundu huyu. Huyu hapo usoni kapigwa. Sasa unampiga mtu kwenye taji la uso. Hawa watu siku hizi binadamu anatembea na ugonjwa tu. Unaweza kunigusa mimi mkuu wa mkoa hapa nikaanguka hapa hapa. Nina magonjwa yangu pengine yapo. Sasa unampiga mtu usoni. Na yupo kwenye mikono yako. Kwa hiyo tumesikitishwa. Mwingine huyu hapo anaitwa Msafiri. Alikuwa anaomba namna kusizi tu simu zake kwamba mimi naomba mniandike tu hata kwenye karatasi ili niwakabidhi mali zangu. Akasema wewe unaongea sana nini na nini. Akafurumushwa, ameenda huko amepigwa sana huyu mzee.
Mimi naitwa Marco Mtabuzi Christian, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Nyamagana. Kwa masikitiko yangu makubwa ambayo natamani katika majibu yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pengine utayatolea majibu juu ya maadili ya jeshi la polisi, namna ya ukamataji wao na namna wanavyotiliti watu kama sheria inawaelekeza hivyo, hususani Watu wanapokuwa wanakabidhiwa vifaa vyao, pesa, simu na vitu vingine kwenye PPR, kama mtu kudai PPR kubaki nayo kama sehemu ya evidence ili pale atakapoachiwa apewe mali zake, kama ni kosa la jinai, na hivyo anastahili kupigwa.
Mimi naitwa Fred Michael Masele, ni mwenyekiti wa baraza la vijana kanda ya Victoria yenye Mwanza, Geita na Kagera. Kama alivyozungumza katibu wetu wa kanda, kwanza tuna masikitiko makubwa kwa sababu sisi vijana wa upinzani asilimia kubwa tumekuwa tunaonewa sana, na kilichotokea leo kimeonyesha kwamba hatuwezi kujieleza tukasikilizwa, kwa sababu hata pale ambapo tuliwaomba polisi watupe dakika moja ya kujieleza, tuambie kwamba hapa hatujaja tu bali tumeitwa, walikuwa wakali kwetu. Kwa hiyo hii inatuumiza na sidhani kama hii wanakutana nayo vijana wa UVCCM. Kwa hiyo hii sio fair hata kidogo. Ni huzuni kubwa. Tungetamani wewe kama mkuu wa mkoa pamoja mambo mengine yote, ili jambo uweze kulikemea ili tuone ule usawa wa haki ambao tunaihubiri na kuizungumza.
Ninaitwa Boniface Nkobe, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Bunduki na rungu haziwezi kutupa mafanikio ya kesho, ila zitaongeza chuki ya kesho, na ndio maana sisi hatujakuweka wewe hata sekunde moja kwenye mgogoro wa kwamba umetupiga. Lakini baada ya hiyo sentensi ya kwamba mimi sina taarifa nao, tunaweza kufikiri kwamba labda kuna maelekezo, si ndio? Kuna maelekezo ambayo tufinywe kidogo alafu tuachiwe kidogo, si ndivyo? Lakini hilo hatutaki kulichukulia hii sisi, tuchukue kwamba madhaifu aliyoifanya OCD baada ya vikao vya leo, kama hapa Mwanza anaona ni changamoto kwa Chadema, basi RC tukuombe kila tunapotaka kukuona utuite Misungwi.
Na niliona tangazo linalosema maazimio ya mkutano ulioitishwa na uongozi wa kanda ya Victoria leo, kesho tarehe 26 ambao ni leo mwezi wa pili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutanie kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni katika vuguvugu la kudai kijana aliyetekwa aitwaye Amani Manengelo. Tukutane saa 2 katika ofisi za mkuu wa mkoa, vaa vazi la chama au lolote. Sasa nina underline mistari miwili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutane kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa sisi au jeshi la polisi haliwezi kujua ukubwa wa idadi ya wanachama wa Chadema ambao wangeitikia wito, ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5000 au 6000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8000 au 4000 au 1000 au hata 500 wakija, hali ya usalama itakuwaje? Na ndio maana jeshi la polisi hapo ambao mimi nimepita hapo nje nimewakuta polisi wachache, sijui polisi 10 kama 12 ambao hawana silaha yoyote ile. Lakini niseme pia kwamba kama mimi mkuu wa mkoa mmeniomba appointment nikakubali mje, nina haja gani ya kuwaambia polisi wawazuie? Sina sababu ya kufanya hivyo. Lakini pia nimeshawahi kuwaiteni hapa, tukakaa tukazungumza juu ya tukio la Amani Manengelo, linafahamika na lilielezwa kwa kina siku ile. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi. Lakini pia siwezi sasa kusemea kwa kina kuhusu polisi Kuna baadhi wamepigwa, kuna baadhi walichukuliwa. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani.